Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa uhai. Uhai ni zawadi kubwa sana. Mimi leo nimekuja kuwashuhudia ndugu zangu. Unajua mimi Yanga siku zote nasema kama wezi. Wezi wa mataulo leo wanacheza na Polisi. Polisi najua wameimarisha ulinzi zaidi ili kusudi mwananchi asiweze kubeba mataulo golini pale. Kwa hiyo mimi nimekuja kama kuimarisha pia ulinzi kwa ndugu zangu Polisi Tanzania ili kusudi Yanga wasiweze kutoa taulo. Sasa hivi Yanga wanasema nyuma mwiko mbele jini. Bila jini muonekana kwenye ligi hii huwezi kushinda sasa hivi. Mimi kwa upande wangu niko Polisi na nimekuja kwa support Polisi Tanzania.
Kwani Polisi atamweza?
Wanasema kwenye mpira wa miguu kwenye dakika 90 tusinene maneno tukamaliza, usinene ukamala. Unajua kuna maajabu ya mpira pia hutokea. Unapoongea maneno acha asilimia 15 za maajabu. Lolote kwenye mpira linaweza likatokea, timu ndogo pia hutokea, kumfunga timu kubwa pia, hayo ni maajabu ya mpira hutokea. Kwa mimi kwa upande wangu mchezo naweka 50 kwa 50. Atakayezichanga karata zake vizuri atashinda, lakini mimi karata yangu naiweka kwa Polisi Tanzania leo ili kusudi aweze kuwin na kusogea sehemu ya pili.
Wanajangwani, kweli hii kauli inaweza kuwa ina ukweli ndani yake kwamba wewe ni mwizi wa taulo.
Au jamaa anaongea kwa kuwa kikosi cha Yanga ni kikubwa Tanzania, duniani ni kikubwa, kina washabiki wengi. Sasa wewe anavyoongelea sui polisi, polisi, polisi ni kwa kanuni tu nicheze naye, lakini hana kiwango zaidi yangu, ni mdogo yani. Sasa na Mayweather anapigana mfalme mfalme, si mfalme Mayweather sana mbonda tu kirahisi rahisi.
Lakini ujumbe huo umeuona.
Ano ujumbe kitu gani? Yanga Yanga Yanga, ukiongelea Yanga unaongelea mitimu ya Real Madrid, Arsenal, Simba unaongelea Kandondo Cup. Itafikia hatua mpaka unajua Simba hata Kandondo Cup wa mtaani wakikomaa wakiingia uwanjani Simba anafungwa. Simba ana striker gani? Ana namba gani? Ukibana namba 6 umemaliza. Simba tu wanatuzidi sisi Yanga kujipanga vizuri kwenye kalenda, wanatuzidi Simba sisi labda kurembua rembua tu kwenye vyombo vya habari Simba. Huyu Benchika ni kocha ambao kafaulu tu kufundisha makipa, lakini uwanjani hamna chochote. Angalia kama linani li Chama lina kilo 300 linaanza kuzeeka.
Lakini Benchika kawasaidia akapunguza idadi ya magoli Simba.
Hujanielewa vizuri. Benchika alichokifaulu ni kufundisha makochi magolikipa tu. Tunamwangalia kidogo Manula anajitahidi. Lakini nataka niwaambieni ukweli, makipa wote wa Tanzania ni sawa sana mkono mmoja wa Diarra. Yaani au ni vyote vya Kitanzania si nani na kicha Simba. Ndio mkono mmoja nani wa Diarra. Diarra anadaka mpaka radi. Diarra anadaka mpaka mawe. Diarra ni hatari. Ile ule ni ukuta ule. Yaani ukiongelea Diarra unaongelea sio unaongelea nini yani?
Yaani Aishi Manula ni Tanzania tena.
Sasa Aishi Manula hata wanawake hao wanamfunga tu. Hata wanawake wakiingia uwanjani wanamfunga. Aishi Manula mpaka sisi hapa washabiki wa nani?
Ndio yetu hiyo lakini. Manula ndio timu yetu.
Ana nini? Ana chochote yule, hamna lolote tu. Hapa da Yanga Afrika kuna Diarra yule, Diarra yule. Ile Diarra yule. Hata Ronaldo akipiga na daka, nataka niongee ni ukweli. Polisi Tanzania hapa. Mimi sitaki kumfunga mengi, mimi nampiga mawili afu natulia. Sitaki hata kusiu nimshambulie. Sasa nishambulie mtoto mdogo nianze kuvimba. Nampiga mawili afu natulia. Na siweki wachezaji wakubwa.
Au kwa sababu wachezi au kwa sababu umemtoa ligi kuu ndio maana unasema ni mchezaji mdogo.
Mimi Yanga kwanza inabidi Yanga ishtakiwe kucheza na hawa vitoto vidogo, inabidi Yanga icheze Real Madrid, Arsenal, Manchester. Sasa hivi vitoto vidogo, ndugu mwandishi wa habari, nikuulize kitu. Wewe una milioni 1 unaenda kwa mama ntilia kununua chakula cha Bukujero, so unamuonea? Nendeni kule kwa mabilioni. Ni sawa sawa kama mimi leo nacheza na polisi.
Maanake uwezo wa kukutana naye tu tayari, maanake uwezo wa kucheza
Huyu ni mechi ishaisha, anapigwa mawili tu, ni kukamisha tu FA tu. Sasa Simba timu. Simba kuna nini? Haya tukiangalia namba 6 pale Simba kuna namba 6. Kuna namba 6. Kuna nini? Hakuna kitu. Yaani niko nawaambieni washabiki wa Simba. Uwe unamjua Emediali? Emediali unamjua? Ushaiko unajua meli ya Titanic? Ilivyokuwa nataka kuzama kulikuwa kwa watumbuizaji wanatumbuiza kuwabembeleza marehemu watarajiwa. Na Emediali Simba ikishafungwa anakaa yeye Simba nzuri. Anawachekesha ili watu waburudike, lakini Simba inafungwa. Ni bora washabiki wa Simba kwa sasa hivi washabikie Singeli. Simba itawaua washabiki wa Simba sasa hivi wahaya wote waangalie Saida Karoli, wakaangalie Diamond Platnumz. Hatuizo kwetu Mbagala. Kwa muda Simba itavyokuwa nzuri warudi kwa Simba. Wakiwekeza nyoyo kwa Simba, washabiki wa Simba watakufa mapema.
Kwa hiyo bado unaamini kwamba Simba ipo vizuri.
Nini? Simba ipo vizuri.
Asema kwamba wakirudi vizuri ndio warudi.
Simba itakuja kurudi vizuri mpaka Maizumu afikishe miaka 70. Kile kitoto kile mpaka kifikisha 70 ndio Simba itasimama. Ndio maana kila siku nasema mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa sawa na kikosi chote cha Simba. Akili moja ya Ally Kamwe inayofanya kazi sawa sawa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Yaani hapo hiyo ni viongozi. Wewe unakuja kuchukua Simba unailinganisha na Young Africa.
Lakini bado wanakuambia kwamba Pacome wako kwanza bado, yani kwa mastrika waliopo Simba kwamba kwa Pacome bado sana.
Ye. Ndugu mwandishi wa habari, unavyoongelea Pacome, unaongelea wale magwiji wale. Pacome anapiga danadana siku 3. Pacome siku moja pikipiki haikuja hapa ikamchukulia bodaboda akakimbia akaipita. Pacome yule ndio kila kitu. Yaani Yeye ndugu mwandishi wa habari, ukiongelea Pacome unaongelea hatari. Yule Pacome yule mpaka mechi zinaisha ligi atakufunga magoli zaidi ya 300. Yule unaongelea Pacome unaongelea da Yanga Africa. Injinia kosai bana. Injinia alivyoona Pacome aliangalia akamwangalia akaangazia akasema hili hapa linaenda kuua. Washabiki wa Simba mtaingia kaburini, Pacome mzunguko wa pili na wapiga matatu. Nawaambieni ukweli.
Unamuongeleaje mchezaji wako Gwede?
Gwede nampa mechi 7. Gwede ikifika mechi 7 hajafunga, naomba washabiki wa Simba mtaponiona mnilishe sukari kilo 13 na serikali isiingilie.
Bwana tafadhali.
Narudieni tena kwa akili yangu timamu.
Tumeshampa mechi 5.
Tulia bana, mechi ya kwanza ya Kagera hata huyu sio nirudie tena. Mechi 7 kama hajafunga mnilishe sukari kilo 15 washabiki wa Simba. Na akianza kufunga itakuwa moja kwa moja bobo bobo bobo.
Tunamuona si mechi nyepesi.
Tulia kwanza niwaambie, kwanza natufilishe makuku. Gwede anakula kuku 3. Ana uwezo Gwede wa kutoa lita 5 za mkojo, linakula kilo 8. Likifanya hivi mguu itafikia hatua uwanja wa Taifa utaharibika. Likifanya hivi nani nyasi zinatoka. Ukiongelea Gwede na ongelea vichezaji vyote vya Simba vyote ndo mguu mmoja.
Nani?
Nani?
Maana wenzako wote sajili zao zote zimesha.
Subiri nikwambie bana, injinia ukiona mpaka anamsaini mtu ujue tayari. Simba nawaambieni ukweli.
Mechi 5 kweli.
Subiri bado, ndio maana nikampa mechi 7. Akifika mechi 7 hajafunga, naomba washabiki wa Simba wataponiona walinishe sukari mpaka nizimalize, nisipozimaliza nikate pua na serikali isiingilie. Kama Gwede mechi 7 hatafunga. Nawaambieni ukweli sasa. Hii ndio da Yanga Afrika. Hii ndio Yanga, Yanga yetu sisi. Yanga ina watu, watu ndio sisi. Sisi ndio nani? Sisi ndio Yanga. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba shabiki wa Simba wote wambilikimu. Wote kabisa.
Bwana Pacome Day vipi? Mbona
Pacome Day nilikuwa nawaambieni washabiki wa Yanga wote. Hilo simuige Pacome. Kwa kuwa Pacome akaenda saruni hela anazoziacha ni sawa na mshahara wa Benchika. Usije ukamuiga, wewe tafuta 30,000 nenda ukaweke tu za feki. Kwa kuwa Pacome zile rasta zake, zile nani priti zake ndio mshahara wa Benchika anazoacha saruni. Kwa hiyo simuige.
Kwa wewe utaweka bleach.
Mimi lazima niweke priti niyo lipakome. Lipakome mwanangu, raha tupu. Alafu kila mtu ataweka bleach kwenye kichwa chake mwanaume. Wanawake watampenda sana kwa kuwa atakuwa ni mzuri kuliko Pacome. Hao watakuwa kama Pacome.
Unasemaje?
Kwa kuwa zile bleach za Pacome unapendeza bana. Unakuwa mzuri bana. Jumamosi kuna pira da Yanga Africa. Goli nili ni moja, ila Simba kula na Suruhu na Aseki. Biashara imeisha. Nimemaliza.
Akisuru bado ana nafasi nzuri yao.
Nani?
Akisuru kule kule Akisuru bado anazidi kusogea na nafasi nzuri ya kuja
Simba kimataifa mwaka huu anabomolewa kule kwa Aseki na Suruhu, alafu yule Botswana akija hapa na mgonga hapa hapa kwa Mkapa.
Mwenzako kule Suluhu tayari faida hapo anachukua 3.
Mimi ndo nimeshacheza mechi hivi mdogo wangu, au nikugeuze mbuzi hapo? Samahani lakini nakuonea huruma. Simba kula na Suruhu. Botswana akija hapa anambomoa pale pale katikati pale pale. Simba anafungwa anatoka kwenye reli. Biashara imeisha. Nashukuru.